Sawa ugomvi. Sema haya, ngoja tumsubiri mjomba wako aje, takuja nimuelezee. Ndio hayo kakaangu. Kashani akaanza kunitukana huko, anakimbia anakimbia, nikasema
Mama, nilikutukana wapi mama? Mbona unanianza na kunishtakia uongo bana?
Ulinitukana jamani, alinitukana huyu mtoto, hashikiki, hasikilizi.
Yaani mjomba, mama mambo mengine
Mi
Ah, wewe sikiliza
ananisingizia tu.
kaka, naona tu tuweke sawa.
bana, watu wakubwa hawezi wakawa wanazungumza na wewe unazungumza. Dada, mimi nimekusikia. Nimekusikia tu vizuri sana. Ah, umesema familia ile Shilalu huyu mzee kwenye kijiji hiki cha pili.
Yes. Hiyo hapo hapo.
Kama ni huyo, kama ni familia ile, mimi mpango alikuja akanieleza kwamba amepata mchumba, lakini wewe umekataa. Mimi nikafikiri tu kwamba nitakuja nikushauri umruhusu tu amuoe, lakini kama ni kwa familia hiyo, hapana, hiyo hawezi kuoa.
Nioe na mimi. Mjomba, mimi siowi kwa nini sasa? Naona ungana na mama.
Sisi ndiyo tunayefahamu tabia ya ile familia. Ile familia ni mbaya, ile familia ni wachawi.
Ya.
Kwa hiyo wewe ukioa pale utakuwa unatumikisha kazi kama msukule, tena wabaya sana, wanaogopa kijiji kizima hiki.
Ya. Sasa mjomba, mimi nieleze swali moja.
Hapana,
Mjomba, naomba niongee, naomba nikueleze kitu kimoja. Wewe umetoka Kongo mjomba.
ndio,
Sasa umekuja na tudogo, tutamrekebisha tu anakaa vizuri. Kama ni wachawi, dawa umeleta kutoka kule.
hapana, hapana, hapana. Yaani hiyo nakataa, naipinga kabisa, hiyo napinga. Tafuta mwanamke mwingine. Mimi mjomba wako nimekuja, utaoa, lakini kwa familia ile naungana na dada yangu.
Sasa nyinyi nioe mwanamke mnayempenda nyinyi, mimi simpendi. Mimi nampenda Sarafina, hakuna mwingine mimi nampenda.
Hatujakuchagulia mwanamke, tunasema tafuta mchumba mwingine uoe, lakini kwa yule hapana, nakataa kabisa, naungana na dada yangu.
Mi akili yangu ishaishia kule na mali zangu nyingi mimi nishampa.
Tumekataa kabisa, tumekataa.
Unaona?
Maana hii mjomba.
Unaona sasa mtoto kashakuwa na kiburi huyu mtoto. Sasa hapa tutamsaidia nini?
Dada, ni vijana, mimi nimekuja nitampa ushauri.
Tutamsaidia yaani jamani, kashakuwa na kiburi huyu mtoto, hasikilizi tena, nakwambia miguu ilishakatika, kichwa kilishakatika.
Mimi nitamshauri, nimuelekeze vizuri. Hapana, nitampa ushauri tu atanielewa. Ile familia haiwezekani kabisa ile, atapata shida tu.
Atakubali kweli yule? Huyu mtoto kashashindikana.
Wow, jamani, mchumba wangu wow.
Vipi?
Nzuri vipi?
Tangu juzi upo
Nzuri. Nipo. Baby, mbona leo sikuelewi?
bana? Mimi niko kawaida tu, ndo kawaida yangu.
Mbona umenyong'onyea hivi vipi?
Sijaja kimaongezi leo, isipokuwa nimekuletea taarifa ya kwamba tulichokipanga, ndoa, sijui uchumba, vimevurugika.
Yeah.
Hakuna kuoana mimi na wewe.
Baby, una maana gani? Mbona sikuelewi?
Namaanisha kwamba familia yangu imekataa kuoa kwenye familia yenu.
Lakini baby, mimi mbona sikuelewi hayo unaoniambia? Kumbuka kabisa unajua mimi nakupenda.
Mimi nishaelezwa.
Unaniambia hivi una maana gani? Kuna nini kimetokea mpaka unaniambia kitu kama hiki?
Ni mabadiliko yakija yanakuja tu.
Baby, naomba uniambie.
Mimi nimeambiwa familia yenu sio nzuri, naelewa hivyo, hakuna kuoana mimi na wewe.
Mimi sikuelewi. Kumbuka umeniahidi mpaka sasa hivi hivi leo, alafu unakuja kuniambia kitu kama hicho, nikueleweje? Please naomba uniambie kimetokea nini mpaka unaniambia hivyo. Naomba uniambie, mbona unanifanyia hivyo mchumba wangu?
Kwa sababu nalazimisha nikwambie. Iko hivi, nimeambiwa familia yenu ni wachawi, kwa hiyo haiwezekani mimi kuoa kwenye familia ya wachawi.
Safi sana.
Kwa hiyo unacheka, ina maana umedharau unachokwambia mimi.
Naomba unisikilize baby. Wamekwambia familia yetu ni wachawi, si ndio? Naomba unisikilize baby.
Wewe unayaona mazuri eti?
Ama kweli wewe ni mwanaume jasiri sana. Kufikia mpaka hatua kuniambia jambo kama hili, wewe ni mwanaume jasiri na nitahakikisha unanioa.
Mimi nioe mchawi mimi?
Babe, naomba unisikilize.
Hivi unaongea nini wewe?
Naomba unisikilize. Wamekwambia familia yetu ni wachawi na ni kweli familia yetu ni wachawi tena haswa, lakini pia hata mamako vile vile ni mchawi.
Ndio.
Kweli kweli baby.
Mama yangu mimi. Kwa hiyo unaanza kuingiza na mama yangu kwenye uchawi mimi? Sasa ndo nini ulivyokuwa unanieleza hivyo?
Hapana, si baby, ni ukweli, nisikilize baby, nisikilize, ni ukweli nachokwambia.
Alafu nasikia.
Nisikilize baby, baby, ni ukweli, nisikilize. Mama yako na mama yangu Walikuwa wanagombania cheo hiki kuwa mchawi mkuu katika kijiji hiki. Hivyo basi mama yangu mimi alishinda akawa na kula nyingi, akawa mchawi mkuu katika kijiji hiki, na mama yako wewe akawa msaidizi wa wachawi katika kijiji hiki. Na huo ni ugomvi wao huko Kilingeni. Babe, ni ukweli, nakwambia ukweli.
Una uhakika na maneno yako unayoyaongea?
Babe, nakwambia ukweli, kweli kabisa.
Wewe ni kuamini vipi kwamba maneno unayonieleza ni ya ukweli?
Kama hauamini na kama unataka kuamini pia, naomba tukutane jioni pale kwenye mti wa mwembe nikakuonyesha umuone mamako live.
Kweli kabisa, una uhakika nikienda mimi mamangu mimi nitamuona?
Kweli kabisa, nina uhakika huo babe.
Sikiliza, mimi nakuja, nikikuta umenidanganya nisipomuona mamangu. Halafu jambo la pili, mimi naelewa wachawi wana hisia kali sana. Kwa hiyo nikienda kule hawatoniona.
Hayo mambo yote niachie mimi, hawatokuona kabisa.
Ina maana nawe ni mchawi?
Hapana, sasa uko babe, unafika mbali. Naomba kwanza uhakikishe kwamba mamako ni mchawi au sio mchawi.
Nishaelewa, ndo maana ulikuwa unajiamini utanioa, kumbe na wewe utatengeneza vidawa vyako. Haya, saa 2 mimi nakuja, niende. Nisipomuona mamangu nitajua tutakavyomaliza na wewe.
Kwa hiyo ukimuona utanioa.
Wewe mengine baadaye.
Babe, yule pale mamako.
Mama,